Nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe, na kumbe wewe haufanani. Baba, nikufananishe, fananishe na nini Bwana? Nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe, nishe na nini Bwana? Na kumbe wewe, na kumbe wewe haufanani. Baba, nikufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana?
nikufananishe
Nikufananishe
na nini Bwana? Oh,
Nikufananishe
na nini Bwana? Na kumbe wewe, na kumbe wewe haufanani. Yesu, nikufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana?
nikufananishe,
Nikufananishe
ishe na nini Mwokozi wangu, nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe, na kumbe wewe haufana. Imba nikufananishe Yesu, nikufa. Paza sauti yako kwa Yesu, mwimbie. Amekupa uzima na afya kuanzia Januari mpaka mwezi wa sita, hujamlipa chochote. Amekulinda, amekufadhili. Oh Yesu, nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe, na kumbe wewe haufananishi. Baba, asante kwa sababu ya neema hii. Ni saa yako wewe uinuliwe, sisi tushuke. Tunaenda kuzungumza nasi, unaenda kuzungumza nasi kupitia neno lako. Maana Bwana, tumejiweka tayari miili, roho na nafsi, ili tusikie kutoka kwako. Wewe uliye msaada wetu, uliye nguvu yetu, sema nasi. Roho wako Mtakatifu, Roho uzima, apate kuzungumza nasi, nasi tutapokea. E Bwana, fungua akili, mawazo, fikra, tupate kuelewa neno lako, maana ndipo uliwafungua wanafunzi wako wapate kuelewa maandiko. Maana yake usipofungua akili zetu, usipofungua mioyo yetu, hatutaweza kulielewa neno lako. Lakini saa hii, e Bwana, ruhusu Roho Mtakatifu, Roho yule wa uzima, Roho yule wa ufufuo, aliyefufua maisha yako, naye apate kufufua maisha yetu, apate kufungua akili, mawazo, fikra, tupate kulielewa neno lako. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya saa hii ambayo utaenda kuzungumza nasi, utaenda kunitumia kama upendavyo kuzungumza hata na mtazamaji anayetufuatilia na yule ambaye anasema mimi najiunganisha na madhabahu hii. E Bwana, ukapate kusema nami, upate kunifungua, upate kuniponya, upate kunibadilisha kutoka katika hali ya udhaifu katika kuingia hali ya kukamilishwa. Maana kwa neema tunakamilishwa, kwa damu ya Yesu tunawekwa huru. Nami ninafungua malango yako na madirisha ya mbingu, uzungumze nasi, utuhudumie, ututakase, utufundishe, utuongoze, utuonye, tupate kupona. Ninalibariki na kuliinua jina lako, maana kwa hilo jina kila goti litapigwa, na kwa hilo jina tunapokea uzima na neema. Kwa hilo jina la Yesu tunapokea neema na uweza utuwezeshaye, kama Petro alivyosema katika Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 3, anasema kwa kuwa uwezo wake wa kiungu umetukirimia vyote vitu Vyote vipasavyo uzima na utauwa katika kumjua yeye. Nasi tunatamani utujaze nguvu, utujaze uweza, utujaze mamlaka, utujaze neema, e Bwana, tupate kukuona, tuone utukufu wako na furaha yako kama ilivyokupendeza hata kutupa uzima siku ya leo. Ninakushukuru e Mfalme Mungu wa mbingu na nchi, nalibariki jina lako kwa kuwa unaweza na unatosha. Tamalaki katika ibada hii, ruhusu nguvu zako, ruhusu utulivu wa Roho Mtakatifu, ruhusu ufunuo wa Roho Mtakatifu, ruhusu ujazo wa vipawa na karama katika maisha yetu, katika ibada hii, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba tukiamini na kukualika. Amen.
Basi
Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, furaha yako iko ndani ya Yesu. Furaha yako imefichwa ndani ya Yesu. Unaweza ukaketi katika uwepo wa Bwana. Haleluya, haleluya. Tumekuwa na somo la baraka katikati ya wiki linalosema tambua chanzo cha furaha yako. Ukitambua chanzo cha furaha, umetambua uzima. Umetambua nini?
Uzima.
Uzima. Yesu ndio uzima wako.
Amen.
Yesu ndio neema yako. Unamhitaji Yesu na unahitaji furaha yake ili ukamilishwe katika mambo yote. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na jambo hili limekuwa la baraka sana, kwa sababu tunapojua aliyekuita na aliyekukomboa ukaambatana naye, utakuwa salama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumekuwa na somo hilo na tutaendelea nalo siku ya leo.
Amina.
Ilikuwa tuendelee na somo la kukua kiroho, lakini naona Roho Mtakatifu ametukumbusha tujifunze kile tulichojifunza ili kuimarishana zaidi. Haleluya.
Amen.
Chanzo cha furaha ni Yesu Kristo.
Amen.
Furaha au labda kwa Kiswahili rahisi, furaha ya kweli iletayo uzima ni Yesu.
Amina. Amen.
Furaha ya kweli.
Kweli.
Furaha ya kweli haiko katika dunia, au haiko katika vitu ulivyo navyo, au haiko katika utajiri ulionayo. Furaha ya kweli na amani ya kweli ni Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo tambua furaha, amani ya kweli iliyo katika Yesu ili uweze kuishi kwa amani na mafanikio.
Amen.
Na somo letu tutalichukua katika kitabu cha Yohana 14 mstari 27. Yesu anaanza anasema, amani yangu niwapayo si kama ulimwengu utoavyo. Kwa nini amani ya Mungu ni muhimu? Kwa nini furaha ya Kristo ni muhimu katika maisha ya mwana? Ni muhimu kwa sababu unapopokea amani, umepokea kibali, umepokea neema, umepokea nguvu ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukaanze kwa kusoma hiyo Injili ya Yohana 14:27. Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu. Amen.
Amen.
Nataka nipande nini? Nipandishwe juu. Nikishapandishwa juu, nikijua siri ya amani ya kweli, nikijua siri ya furaha ya kweli, itamtukuza Mungu. Haleluya. Tusomee aliyepata
Yohana
14:27 na mwingine ajiandae Yohana 16:33.
Yohana 14:27.
Amen.
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa.
Amani nawaachieni. Alafu anasema amani yangu nafanya nini? Kwa hiyo unatakiwa kujua anayetoa amani ya kweli ni nani?
Ni Mungu.
Amen. Ehe. Alafu Yesu anasema ukitambua amani ya kweli inatoka kwa nani?
Kweli.
Kuna njia ya kuchagua amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na amani hii hauendi kulipa chochote, bali unapaswa kuamini na kumwendea Yesu. Anasema amani yangu
Nawaachieni, amani yangu nawapa.
nawaachieni. Amen. Ehe.
Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Ndiyo.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu anasema usifadhaike nini?
Mioyoni mwenu.
Neno usifadhaike maana yake usiruhusu hofu na mashaka ikuondoe katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana furaha ya kweli haiko katika vitu ulivyo navyo. Hata vingeondolewa, lazima amani ya Kristo ibaki. Lazima furaha ya Kristo ibaki. Sio unaugua kidogo unakosa amani, no. Unajua kwamba Yesu anasema duniani mna nini? Dhiki. Lakini ndani ya dunia usiangalie yaliyopo duniani, kwa sababu hautaona faida ya amani ya Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani ya Kristo inakupa ushindi hata katikati ya vita.
Amen.
Hata katikati ya nini?
Ya vita.
Kwa sababu shetani anachotafuta ni kuondoa amani yako, kuondoa furaha yako, kuondoa neema ya Mungu juu ya maisha yako. Ndio maana anakuletea vitu au matukio mbalimbali ili usimuone Mungu aliyesema amani yangu nawapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nguvu ya amani inabadilisha huzuni, inaondoa mashaka, inaleta afya njema, inaleta ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya nini? Ya amani ya Kristo. Yesu aliposema amani yangu nawapa, si kwa sababu anatupa kwa sababu hakujua kuna kazi, alijua kuna kazi kubwa duniani. Kuna kazi ya kushinda hofu, kuna kazi ya kushinda mashaka, kuna kazi ambayo adui anafanya. Kwa hiyo unatakiwa uwe na amani ya Kristo ili kusaidia kukulinda na kukuongoza.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Ikusaidie kukufanya nini? Kukulinda. Inakulinda roho yako usipokee nini? Hofu na mashaka. Inakulinda nia na akili zako ili kwamba adui anapokuhubiria vitu havitakuwa na nguvu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema amani yangu ni wapayo, si kama ulimwengu.
Amen.
Mtu anapokupa kitu anatarajia kwako kitu. Lakini Yesu anapokupa amani yake ni ili umfurahie, ili umtukuze, ili umwabudu na kumwadhimisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anapokupa amani, kesho atachukua na kukuletea hofu, mashaka na mateso mbalimbali.
Amen.
Ndio maana wale walioenda kwa waganga wakapokea vya kiganga, siku ya mwisho waliishia kwenye majuto na maumivu makali. Kwa nini? Shetani hakupi cha bure. Hakupi cha nini? Cha bure. Inakuja na gharama. Lakini Yesu anasema amani yangu imebeba utukufu wa Mungu. Amani ya Bwana imebeba neema ya Mungu. Amani ya Bwana imebeba ulinzi wa Mungu.
Amen.
Amani ya Bwana imeleta ulinzi utakao kuvusha. Ndio maana akasema katika Kumbukumbu la Torati 31 anasema usiogope wala usifadhaike.
Usifadhaike.
Neno usiogope maana yake anakuambia niko na wewe, niliyekuahidi amani niko kukulinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niko nikulinde usione uharibifu. Ndio maana Daudi akaimba ile Zaburi ya 23. Bwana ni nani?
Mchungaji wangu.
Tuimbe kwa pamoja. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Kitu.
Ehe.
Majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili
Ehe, kando uisha. Ehe. Ile ya jina lake. Waandaa meza machoni pa nani?
kwa watesi wangu.
Aha, na kikombe changu kinafanya nini?
Kinafurika.
Hakika
Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu.
nami nitamfurahia Bwana, nitakaa nyumbani mwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amani ameijua inatoka kwa Mungu. Hata akizungukwa na maadui anasema Bwana ni mchungaji, maana amesema usiogope wala usifadhaike wala usiruhusu mashaka wala usiruhusu hofu. Haijalishi ugonjwa waliokuambia unaye, iwe kansa, iwe presha, iwe sukari, iwe ukimwi, hakuna ugonjwa Yesu asiweza kuponya.
Amen.
Kama alimponya yule mwanamke aliyeteseka miaka 12, amemaliza fedha zote, Kwa matabibu ni kama uende kwa kila daktari, ukisikia specialist wa hii, ukisikia hivi unaenda. Yule mwanamke aliposikia habari ya Yesu akatafuta amani ya Kristo kwanza. Haleluya. Kwa sababu katika ulimwengu wa kawaida alitengwa, hakuwa na furaha, hakuweza kujumuika na watu kwa sababu alikuwa ni najisi.
Amen.
Kwa hiyo alijipenyeza kwa siri akiamini kwamba ninapogusa vazi, ile amani ya Kristo inapoingia inaingia na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Inaingia na nguvu ya uisho na utambulisho. Uisho na nini? Na utambulisho. Yesu anasema amani yangu nawapa, si kama ulimwengu utoavyo.
Utoavyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chanzo cha furaha yako, chanzo cha mafanikio yako ni wewe kuichagua amani ya Kristo. Maana nimesema amani hiyo imebeba neema, sema neema.
Neema.
Imebeba utukufu, sema utukufu. Imebeba nguvu, sema nguvu. Imebeba ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu imebeba baraka. Vitu vingapi? Vitano. Amani tu. Ukitaka ufanikiwe, tafuta amani.
Amina.
Na ndio maana Biblia inasema tafuteni amani na watu na huo utakatifu.
Wote.
Kwa nini hajasema tafuteni hela?
Amen.
Hela inapatikana tu, lakini hela pasipo na amani utazidi kukonda, mateso, maumivu na kufa. Lakini amani inakupa kufurahia kile ambacho Mungu ameachilia juu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani ni tunda la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani ni nini?
Ni tunda.
La Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukijua siri hii hautateseka.
Amen.
Pressure haitaonekana ndani yako.
Amen.
Msongo wa mawazo haitaonekana ndani yako.
Amen.
Pressure haitapanda wala kushuka.
Amen.
Maana Mungu aliyekuumba atakupa amani na ataregulate kila kitu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhuruba inapokuja, tumaini lako ni Yesu.
Amina.
Vita vinapoinuka, tumaini lako ni nani?
Yesu.
Maana Zaburi ya 5:11 anasema utamlinda yeye ambayo amekutumaini. Na ndio maana tusomee Zaburi kwa faida tu. Na katika kitabu kile cha Isaya 26 anasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutumaini.
Zaburi 3
5:11.
Na inasema,
Tumieni maiki basi, kwa kuna watu ambao hawaendangi kanisa lakini wanasikiliza, si ndio?
Amen.
Lakini tuna watazamaji wanaotufuatilia live pia, tupate kusikia neno la Mungu pamoja. Anasemaje Zaburi ya 5:11?
Amen. Inasema, nao wote wanaokukimbilia watafurahi,
Ndio. Nao wote wanaokukimbilia Jehova Mungu wetu, Alfa na Omega, Adonai, Elohim, wanaomkimbilia Mungu watafurahi. Hajasema watahuzunika.
watapiga daima kelele za furaha.
Alafu hao watu watapiga kelele na nini?
Za furaha.
Za kulalamika, za furaha.
Hapana.
Kwa nini? Amani ya Mungu itaachiliwa juu yao, furaha ya Mungu inaachiliwa juu yao, utukufu wa Mungu unaachiliwa juu yao, alafu baraka za Mungu zinaachiliwa juu yao. Mchangilie Yesu kwa makofi basi.
Amen.
Anasema watu hao ni wale waliojitambua wakasema, moyo wangu unamwelekea Bwana, imani yangu nitamtumaini Bwana, awezaye kuokoa, awezaye kufundisha, awezaye kuniongoza, awezaye kunibariki, ajuaye hali yangu, na anasema nisiogope.
Amina.
Maana hofu ni kwamba shetani anakuhubiria, anakuletea tatizo ulilo nalo, alafu anakujaza hofu. Hata fulani alikufa na ugonjwa huu, hata fulani alikufa na ugonjwa ule, unaanza kupata hofu. Hey, yule alikufa kwa pressure, yule alikufa na nini. Hofu inaleta kinachouaga watu sio ugonjwa tu, ni hofu. Yesu anasema amani yangu nikupayo inazidi hofu na mashaka yoyote. Sema amina.
Amen.
Wewe ng'ang'ana na amani ya Kristo.
Amen.
Hata daktari akikwambia una siku 10 za kuishi, mwambie hiyo hata siku moja inanitosha tu.
Maana mwenye uhai ni nani? Ni Yesu. Mwenye ufunguo wa uzima na mauti ni Yesu. Usifadhaike wala usiogope. Amini na upokee furaha ya Kristo. Amini na upokee amani ya Kristo. Amani ya Kristo itakuhifadhi dhidi ya uharibifu na mashaka na magonjwa.
Amen.
Paulo akasema furahini katika Bwana. Tena anasema nini? Kwa nini aseme furahi? Ili baraka za Mungu zimiminwe, zinahitaji moyo wa furaha, zinahitaji moyo wa matumaini, zinahitaji moyo uliochangamka. Ndio maana akasema nao watapiga kelele za nini? Za furaha.
Amina.
Haleluya! Sio kelele za huzuni, maana huzuni haitaonekana kwao. Kelele za nini? Za shangwe. Yesu akakupe furaha na kelele za shangwe. Unapoingia mwezi wa saba, wakati wenzako analia, wewe ukafurahi. Wakati wenzako anahuzunika, wewe ukamshangilie Bwana, kwa sababu anajua unalolihitaji. Anasema amani yangu nawapa, sio kama ya ulimwengu. Amani ya ulimwengu ina kipimo, lakini amani ya Kristo haina kipimo. Ikimiminwa imemiminwa, ikikubariki imekubariki, ikikuinua imekuinua. Haleluya! Yesu ni mzuri kwako, mwaminifu sana, amejaa neema na uweza, amejaa nguvu na mamlaka. Amen. Malizia. Na watapiga kelele za nini? Za shangwe. Yesu akakupe shangwe. Yesu akakujaze furaha ya kweli, furaha itakayomiminika kutoka mwaka 2026 kwenda 2027 kwenda 28, 29, 30. Haleluya! Maana wamtumainio Bwana ni kama nani?
Mlima wa Sayuni.
Mlima wa Sayuni unalindwa, si ndio? Eh? Anasema Bwana kama anavyowazungukia watu wake, anakuzungukia na wewe.
Amina.
Hata vita vijapoinuka vilindini mwa bahari, ana Daudi anasema moyo wangu hautaogopa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui ningejifunza hiyo siri ya Daudi, yaani hata bahari inapotetemeka, hata vita vikiinuka, hata mashambulizi yakiinuka, moyo wako usiogope.
Amina. Amen.
Maana yake nini? Moyo wako usifadhaike wala usitafakari yanayoendelea.
Amen.
Sio sehemu yako, sio sehemu yako. Wewe ni shujaa.
Amen.
Amesema Bwana Mungu atakwenda mbele yako, akulinde, akuongoze, akutetee. Alafu anasema hata kupungukia wala kukuacha. Ni ili usipate hofu, ni ili usipate nafasi ya kwamba mbona Mungu hauko, mbona Mungu umeniacha. No, wamesema nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Amina.
Haleluya! Neno la Mungu ni kweli na limehakikishwa kwa sababu ni Mungu mwenyewe,
Amina.
Amina.
na Mungu analiangalia neno lake kuliko jina lake.
Amen.
Sijui kama umenielewa.
Amen.
Yaani analiangalia neno aliloahidi atimize kuliko jina lake.
Amina.
Akisema nitakubariki, atakubariki kwa majira na wakati.
Amina.
Amen. Kwa kuwa wewe unahifadhi walipendao jina lako,
Kwa kuwa wewe Mungu na wahifadhi wao walipendao jina jina la Bwana,
Lako.
watakufurahia.
watakufurahia. Uko tayari kumfurahia Bwana? Uko tayari kumfurahia Bwana? Lihifadhi jina lake, shika sheria zake, pokea amani yake, pokea amani na furaha ya Kristo. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8. Alafu ile Isaya tumesema tusome Isaya 26 mstari wa 3.
Kumbukumbu la Torati.
31:8 hadi 10, na mwingine ajiandae kusoma ile kitabu cha Isaya 26 mstari wa 3.
Kumbukumbu la Torati 8.
31 mstari wa 8.
Yes.
Ndio.
Nasema, naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia.
Ehe. Anasema naye Bwana, huyo ni Bwana wa majeshi, imeandikwa kwa herufi kubwa. Amen. Kwa sababu kuna Bwana malaika, kuna Bwana Bwana Yesu, alafu kuna Bwana wa majeshi. Amen. Ukikuta imeandikwa herufi kubwa zote ni Bwana Mungu, sio malaika hata mkuu.
Tena anasema Bwana mwenyewe ndiye atakayekutangulia. Ehe.
Atakuwa pamoja nawe,
Alafu huyo Bwana ambaye ni Mungu wako atakuwa pamoja nawe.
hata kupungukia,
Alafu anasema anajua mahitaji ulionayo. Juu ya mahitaji ya kimwili anajua, juu ya mahitaji ya kiroho anajua, juu ya hofu anajua.
Wala kukuacha.
Alafu anasema sitakupungukia kwa lolote juu ya mahitaji niliyosema. Amen. Unaweza ukataja na wewe, Bwana umesema hautanipungukia. Mahitaji yangu ya shule ni haya, mahitaji yangu ya wanafunzi watoto wangu ni haya. Mwambie. Ndio maana Petro akasema tuimtwike yeye fadhaa zetu, maana anajishughulisha na mambo yetu. Haleluya.
Amen.
Anajua unahitaji ada ya shule, mwezi wa 7 shule zinafunguliwa, lakini hauna hata 10 mfukoni. Mwambie Yesu, umesema natamani nikuone.
Amen.
Amina.
Fungua lango hilo.
Amen.
Anaweza akaagiza hata kunguru mashariki akaleta huku, tuko kusini, eh?
Amen.
Tuko kaskazini, sio kusini. Amen.
Amen.
Kashangaa Mungu akafanya njia pasipo na nini?
Na njia.
Na njia.
Usiogope wala usifadhaike.
Usiogope, maana yake pokea amani yake ikukamilishe.
Amen.
Pokea furaha yake ikukamilishe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe. Hapo hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika Zaburi ina kitabu kile cha Isaya. Haleluya. Unalisikia neno la Bwana.
Amen.
Unalipokea neno la Bwana.
Amen.
Likapate kuwa kweli na amina, sio amina tu. Amen. Shetani anapokuhubiria, anapokuletea mazingira ya kwamba huoni mlango, Mungu anasema niko mbele yako.
Amen.
Sitakuacha, sitakupungukia.
Amen.
Sijakuacha. Ni kutokuamini kwako. Ni kutokuamini.
Kwako.
Ndio maana Yesu akasema amani yangu niwapayo si kama ulimwengu utoavyo. Haleluya. Isaya 26 mstari wa 3 hadi 4.
Isaya 26 mstari wa 3.
Ndio.
Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu.
Ehe. Katika amani kamilifu. Ndio hapo tulitaka. Amani, na Yesu anasema amani yangu niwapayo si kama ya nini? Sijui kama mnanielewa hapo.
Amen.
Katika amani kamilifu. Niliposema kamilifu, imebeba vitu vyote tunavyohitaji.
Amen.
Imebeba afya njema.
Amen.
Imebeba utukufu.
Amen.
Imebeba kibali.
Amen.
Imebeba wema wa Bwana na fadhili zake, utajiri na heshima na kibali tele.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Na furaha tele.
Tele.
Ni mwaka wa tele tele. Furaha, amani, nguvu ya Kristo ikae juu yako.
Tele. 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 Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chanzo cha furaha ya mafanikio yako ni kuwa na amani ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Haleluya. Kwa nini?
Amen.
Vinavyotokana na dunia vinaambatana na matatizo, lakini vinavyotokana na Yesu vimeambatana na baraka hizo nilizotaja. Imeambatana na furaha, imeambatana na uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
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 Ehe, malizia.
Kwa kuwa anakutumaini.
Kwa kuwa nakutumaini. Amani kamili, nimependa hilo neno. Amani, amani kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Amani kamilifu.
Mtumaini Bwana siku zote,
Tumaini Bwana siku zote,
maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele.
maana Bwana Jehova ni mwamba wa nani? Mwambie Yesu ni mwamba wa milele.
Yesu ni
Nitakutumaini, nitakutegemea, nitaambatana na wewe.
nitakutumaini, nitakutegemea, nitaambatana nawe, nione fadhili zako, nione amani yako, nione furaha yako na ulinzi wako na baraka zako zikiambatana nami kwa jina la Yesu.
Nione fadhili zako, nione amani yako, nione furaha yako na ulinzi wako na baraka zako zikiambatana na mimi kwa jina la Yesu. Sitaruhusu hofu na mashaka, sitaruhusu majuto ndani yangu, bali nitaruhusu amani, furaha, kweli, haki itawale ndani yangu kwa jina la Yesu.
Sitaruhusu hofu na mashaka, sitaruhusu majuto ndani yangu, bali nitaruhusu amani, furaha, kweli, haki itawale ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Shetani ni mwongo na ni baba wa uongo. Kazi yake ni kueneza uongo na uovu. Kueneza nini? Uongo na uovu. Lakini tunatakiwa tumshinde kwa kujua kweli na kuikumbatia hiyo kweli na furaha ya Kristo.
Amen.
Wagalatia 4, Wafilipi 4 mstari wa 4 hadi 6. Umebarikiwa jamani.
Amen.
Furaha ya nani? Amani ya nini? Alafu tutamaliza na Warumi 15, lakini nitakupa vitu vitakavyokusaidia katika kupokea na kutunza amani ya Kristo. Vitu vitakavyokusaidia kupokea na kutunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kila mahali unapoenda unapewa kanuni. Ukienda chuo chochote ili uwe mwanafunzi lazima uzingatie sheria na kanuni za shule.
Amina.
Si ndio? Hata benki wakitaka kukupa hela kama ni ya kwao watakwambia masharti na vigezo hufanye nini?
Kuzingatiwa.
Maana ukivunja masharti na kanuni huwezi kupokea. Bwana Yesu atusaidie. Na ili upokee amani ya Kristo kuna vitu lazima ukubali kuviacha.
Amen.
Kuna vitu lazima uvitoe na kuna vitu lazima upokee.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wenye hofu. Kwa hiyo maana yake njia ya kwanza toa nini? Hofu. Njia ya pili toa dhambi. Kataa mwenendo wa nini? Wa dhambi. Kataa mwenendo wa uharibifu. Maana uharibifu unaharibu, lakini uzima wa Kristo unajenga.
Amina.
Haleluya. Lakini kubali kusamehe na kuachilia.
Amina.
Nasubiri mnisomee, na nikaona mnisomee
Wafilipi 4:4.
3 hadi anzia 4 hadi 6.
Wafilipi 4
Mstari wa 4.
Mstari wa 4 mpaka 6.
Ndio.
Furahini katika Bwana siku zote.
Furahini katika Bwana siku
zote. Tena nasema furahini.
Ndio.
Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu.
Ndio.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Ndio.
Amina.
Amani ya Kristo.
Na amani ya Kristo na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Amen. Na amani ya Kristo ipitayo nini?
Amani.
Amani zote, si ndio? Kumbe kuna amani za dunia. Na ndio maana hata sasa hivi vinavyoendelea huko Marekani na Mashariki ya Kati wanatafuta nini? Amani. Amani sio ya furaha tu, ni katika kusitisha uovu walioanzisha wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni amani ya dunia, inaweza ikapotea saa yote. Lakini amani ya kweli ni amani ya Kristo ipitayo amani zote. Anasema itakuhifadhi. Rudia huo mstari.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote
Na amani ya Mungu ipitayo amani zote
itawahifadhi mioyo yenu
itawahifadhi mioyo yenu wanaomtumaini na kuipokea amani hiyo na nia zenu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
na nia zenu katika Kristo
Haleluya.
Amen.
Tusome Warumi 15:13.
Warumi 15:13.
Ndio.
Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote.
Anasema basi Mungu wa tumaini awajaze nini?
Furaha yote. Na amani katika
Alafu na amani katika kufanya nini?
Kuamini.
Kuamini. Umeona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna vitu lazima ukubali ili upokee amani ya Kristo. Nimesema kuna vitu vya kutoa. Katika vitu vya kutoa sasa, Waefeso 4 mmoja wewe utanisomea Waefeso 4, alafu utanisomea Waefeso 4:20, Waefeso 4 29, 30 na 32, alafu Waefeso 4:23, 25. Amen.
Amen.
Tuanze na vya kutoa kwanza.
Waefeso 4
30 na hadi 32.
Waefeso 4
Msimuhuzunishe Roho.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ehe.
Uchungu wote na ghadhabu,
Anasema uchungu
wote na ghadhabu.
Aha, twende taratibu. Kuna neno uchungu umetajwa. Uchungu chanzo chake ni nini?
Chanzo chake ni kukosa amani.
Ehe. Asante sana. Kukosa nini?
Amani.
Ikaleta nini?
Uchungu.
Uchungu moyoni. Au umetendewa kitu, hasira ikaingia, ukushughulika na hasira, ikaendelea, ikaendelea, ikazaa nini?
Uchungu.
Uchungu. Ikazaa nini? Ghadhabu. Ikazaa nini? Maumivu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye eneo la uchungu lazima udili, ukubali kutoa uchungu kwenye moyo wako, maana amani inakaa moyoni na uchungu inakaa wapi?
Moyoni.
Na havikai pamoja.
Amina.
Ni maadui.
Amen.
Ni kama paka na nani?
Ni maadui.
Na panya, si ndio?
Amen.
Bora paka na mbwa wanaweza wakakaa pamoja kwa afya, lakini paka na panya ni maadui. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo uchungu wa kila namna tushughulike naye.
Amen.
Kama uliumizwa, kubali kusamehe.
Amina.
Mathayo 18, kabla hatujaenda huko, tunataka kutoa vitu, si ndio? Yesu akamjibu Petro akasema, Petro alimuuliza, nimsamehe ndugu yangu mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii saba mara ngapi? Bali nakwambia 70 mara saba ni ngapi? 480 au 490?
490.
490. Tuna siku 366. Ukigawanya maana yake tunapaswa kusamehe kila siku zaidi ya mara saba kwa siku hii.
Saba. Kwa siku moja.
Kuna mtu ataweza kukutendea uovu mara saba kwa siku?
Hapana.
Maana yake akija tena kesho akarudia, unasamehe. Tusomee Mathayo 18. Wewe soma hiyo hiyo. Lakini malizia alafu tuende kwenye Mathayo.
Uchungu wote.
Uchungu Uchungu wote Na ghadhabu Na hasira na makelele na matukano
Wote. Na ghadhabu. Na hasira. yaondoke kwenu.
Yatoke wapi?
Kwenu.
Yatoke kwetu. Hivyo ni vitu lazima tushughulike navyo kama tukitaka amani ya nani? Ya Kristo ikae. Tukitaka amani ya Kristo ilete baraka. Tukitaka amani ya Kristo ilete amani, furaha, utu wema, fadhili, kiasi. Lazima tukubali kutoa vile vitu ambavyo ni kinyume chake.
Amina.
Safisha moyo wako, nisafishe moyo wangu. Chunguza moyo wako, nichunguze moyo wangu. Alafu kisha safisha, linda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna eneo la kusamehe, samehe, wala usikumbuke. Samehe yoyote. Kwa gharama yoyote, kubali kusamehe. Yohana Mathayo 6 anasema mstari wa 14, mkiwasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Watu wamebeba mizigo ya kutokusamehe, wanakufa kwa presha na msongo wa mawazo, sio kwa sababu dawa haiwasaidii, lakini kwa sababu wamevunja kanuni ya Mungu. Wamevunja nini?
Kanuni.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Unapokubali kusamehe na wewe unasamehewa.
Amina.
Kipimo kile kile upimiacho mtu ndicho utakachopimiwa. Yesu ni mzuri.
Amen.
Habadiliki.
Amen.
Ehe.
Pamoja na kila namna ya ubaya.
Pamoja na kila namna ya nini?
Ya ubaya.
Ondoa ubaya wote ndani yako. Ondoa uovu wote ndani yako. Ondoa dhambi yoyote ndani yako. Shughulika na ishu yoyote ya msamaha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwe mtu alikutenda au wewe mwenyewe ulitenda, kubali kusamehe ili usamehewe.
Amina.
Kubali kujisamehe.
Kubali kufanya nini?
Kujisamehe.
Kujisamehe.
Tena iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi,
Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane
wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe.
kama na Mungu katika Kristo Yesu alivyotufanya nini?
Wasamehe.
Alivyotusamehe dhambi zetu, alivyotusamehe makosa yetu, alivyotusamehe laana ambayo ilikuwa imeambatana nasi, yeye akaigogomea naye msalabani, akatuweka huru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya msamaha inaleta amani ya kweli. Nguvu ya msamaha inaleta uponyaji wa kweli. Nguvu ya msamaha inaachilia baraka na ulinzi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wewe unawajibika kusafisha moyo wako. Mimi nawajibika kusafisha moyo wangu. Nawajibika ili nipokee amani. Lazima nishughulike na vinavyozuia baraka za Mungu na amani ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Viwe vikubwa au vidogo, vyote ni uharibifu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima tukubali. Waefeso sasa
Waefeso 4:25.
4:23.
23.
Ndio.
Na mfanye wapya katika roho,
Lakini na mfanywe upya katika nia za mioyo yenu.
mkavae utu mpya.
Rudia vizuri hiyo 23.
Na mfanye wapya katika roho ya nia zenu,
Roho za nia zenu.
mkavae utu mpya.
Tukavae utu upya sasa. Haleluya.
Amen.
Tukavae nini?
Utu mpya.
Utu upya unaofanywa kwa namna ya nani?
Namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Katika haki na nini? Haleluya. Katika haki na nini?
Utakatifu wa kweli.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haki, utakatifu wa kweli. Haleluya. Inatafutwa kwa kuzingatia masharti na kanuni. Ndio maana nikasema linda sana moyo wako. Baada ya kusafisha na kuondoa, maana Biblia inasema heri wenye moyo, maana hawa watamuona Mungu. Mungu utamuona akikubariki, utamuona Mungu akikulinda, utamuona Mungu akikufadhili, utamuona Mungu akikupa haja ya maisha yako na kujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo wako lazima ulinde na upokee amani ya Kristo ipitayo amani zote. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hayo ndio mambo ya msingi. Lakini kubali pia kuomba na kutafuta ushirika na Mungu kila siku, kwa sababu furaha ya Mungu imekamilishwa katika neno lake na sheria zake. Ukimjua Mungu utakuwa na amani. Ukijua Mungu utakuwa na furaha. Ukimjua Mungu na kumpenda, amani ya Mungu inaachiliwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ayubu akaambiwa katika Ayubu 22, 21, 22, mjue sana nani?
Amen. Mungu.
Alafu kinachokuja ni nini? Amani. Alafu inafuata baraka. Alafu inafuata ulinzi. Alafu inafuata kitu kinachoitwa makusudi na malengo ya Mungu yanaachiliwa juu ya maisha yako.
Amina.
Haleluya. Ndio maana Ayubu akaambiwa katika hiyo sura ya 21 mstari 28 anasema, nawe utakapokujua ya kupasayo na kutenda, nawe utakusudia nalo neno nalo litakuwa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Utakusudia kusema nitafanya biashara na hiyo biashara itakuwa. Kwa nini? Mungu yuko ndani yako na kila utakachozungumza linakuwa, linaumbika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unampenda Yesu, mshangilie kwa makofi na vigelegele vya nguvu. Na hilo ndilo neno la Mungu siku ya leo, likaumbike ndani yetu.
Amen.
Amani ya Kristo iumbike, ilete baraka zote, ilete furaha yote na utukufu wake, katika jina la Yesu. Amen. Simama mahali ulipo, tukamwabudu Mungu Tukamwambie Mungu ahusike na mioyo yetu. Haleluya. Moyo wako ni hekalu la Mungu. Moyo wako ndio Mungu na wewe. Haleluya. Ufanane na Mungu anayetamani kwa ajili ya baraka na uzima ndani yako. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza,
Baba, simama mahali kweli. Oh, unaweza, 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 unaweza Bwana Baba, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza,
Oh, unatosha,
unatosha,
oh, unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana. Imba wewe, wewe, wewe ni Mungu wetu, ni kweli ni Mungu unayeweza. Imba unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Oh, unatosha, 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 unatosha Bwana, kweli unatosha, unatosha Bwana. Oh, mwaminifu, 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 mwaminifu Bwana, Baba mwaminifu, mwaminifu Bwana. Imba wewe Baba, wewe kweli ni Mungu wetu, kweli ni Mungu unayeweza. Imba wewe Yesu, wewe, wewe ni Mungu kweli ni Mungu unayeweza.
wetu,
Oh, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Oh, unatosha, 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 unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana. Yesu wa rehema,
wa rehema,
Baba kweli wa rehema Bwana, wa rehema, wa rehema Bwana. Endelea kumwabudu Mungu katika uzuri wake. Nyanyua mikono yake. Baba
Ni Baba yetu, ni Baba unayeweza.
kweli, Imba wewe
Ni Baba yetu, ni Baba unayeweza,
kweli, unaweza,
unaweza,
unaweza, unaweza Bwana. Oh.
Unaweza, unaweza Bwana.
Basi nyanyua mikono yako juu, nataka kufuatisha maombi haya. Sema: Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliye mtakatifu na mkamilifu katika njia zako, hujawahi kushindwa na jambo lolote.
Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliye mtakatifu na mkamilifu katika njia zako, hujawahi na jambo lolote.
Na umesema katika Mathayo 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Na umesema katika Mathayo 5 mstari wa 8, heri wenye moyo maana hao watamwona Nawe umesema katika Yohana mstari wa 20
Na umesema katika Yohana 14 mstari wa 27, Amani yangu niwapayo si kama ya ulimwengu. Ee Yesu, mchana asubuhi ya leo natamani amani yako, natamani amani ya kweli iletayo furaha, iletayo amani, iletayo nguvu, iletayo baraka katika maisha yangu. Lakini ninatambua amani yako haikai katika uongo, haikai katika uchungu, haikai katika uharibifu wote. Nami ninataka uniguse, uniondolee uchungu wote, ghadhabu, hasira, wivu, uharibifu wowote niliyobeba kwenye moyo wangu, unisafishe, uniondolee na kuniweka katika nafasi, nipokee amani yako, nifanye upya moyo wangu, nafsi yangu, nia yangu, nipokee amani ya kweli, nipokee furaha ya kweli itokaye kwako. Yesu wangu, nakuhitaji, gusa moyo wangu, fanya operation yako kwenye moyo wangu, ondoa uovu wote, ondoa uharibifu wote uliopandwa na yule mwovu shetani kupitia kitu chochote, iwe uchungu kutokana na kitu nilichofanyiwa, nakubali kusamehe, nakubali kuachilia, nakubali kusamehe kwa moyo wangu. Namwachilia mtu huyu, namsamehe mtu huyu, namsamehe mtu yule aliyenikosea, aliyenifanyia yale. Ee Yesu, umesema katika Mathayo 6 mstari wa 14, mtakapowasamehe watu maovu yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe makosa yenu. Ninakubali kutangaza msamaha kwa mtu yeyote, maana hiyo ni hiari ya moyo, lakini umenipa amri ya kusamehe, nami ninamwachilia mtu yeyote aliyeumiza moyo wangu, aliyeumiza nafsi yangu, aliyeumiza maisha yangu kupitia kitu chochote, ninamsamehe ili nisamehewe, ninamwachilia ili niachiliwe. Uniponye moyo wangu na mateso na maumivu niliyopitia, unipe amani yako, unipe furaha yako, unipe nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amani ya Bwana iachiliwe juu yangu, iachiliwe juu yangu, juu ya moyo wangu, katika jina la Yesu. Ninavunja kila nira ya uovu iliyonishikilia kama ghadhabu, kama hasira, kama uchungu. Ninavunja, ninavunja kwenye moyo wangu. Hamtakaa katika moyo huu. Ewe hasira, toka! Ewe uchungu, toka! Ewe majuto, toka! Achilia moyo wangu, achilia nafsi yangu, achilia moyo wangu. Shughulika, shughulika na uchungu, shughulika, shughulika, kataa uchungu, kataa hasira, kataa maovu kwenye moyo wangu katika jina la Yesu. Vunja, vunja roho ya hasira, vunja roho ya majuto, vunja roho ya uchungu iliyokukalia, iliyokalia moyo wako, ikaleta majeraha, ikaleta uchungu na ghadhabu, ikaleta uovu. Katika jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu ikutakase, ikuweke huru, ikufungue, ikufungue, ifungue moyo wako, ifungue nafsi yako, ifungue maisha yako kwa jina la Yesu. Uchungu na ghadhabu, uchungu na ghadhabu, uchungu na maumivu yeyote yatoke, yaachiliwe, yakuachie, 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 yakuachie kwa jina la Yesu. Kila uchungu, kila uchungu uliopandwa na adui shetani kupitia ndoto, kupitia kitu chochote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninavunja, ninaharibu, ninavunja, ninaharibu. Naachilia damu ya Yesu ikufungue, ikuweke huru, ikufungue, ikuweke huru katika jina La Yesu, katika damu ya Yesu, naachilia damu yenye nguvu, naachilia damu yenye uzima, naachilia damu yenye nguvu. Hiyo damu ikufungue, hiyo damu ikuponye, hiyo damu ikusafishe, hiyo damu ikutakase, hiyo damu ikuweke huru katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kila pando la adui katika maisha yako ninaling'oa, naliharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando la uharibifu, la mateso na maumivu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia moyo wake, achilia nafsi yake, achilia moyo, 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 ninasema na moyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maumivu na mateso, maumivu na kudharauliwa, achilia kwa ajili yake, achilia moyo wake, achilia nafsi yake, achilia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pando la uharibifu adui alilopanda kwenye moyo, adui alilopanda kwenye nafsi, adui alilopanda kwenye fikra, out in Jesus name, out in Jesus name. Achilia moyo wake. Moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu uharibu kila ngome, uharibu kila mateso. Yes, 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 kwa jina la Yesu funguka. Moto, moto, moto. Endelea kuomba.
Shukuru Baba, asante, asante Yesu,
Kila pando iliyokuwa imefunga moyo wake ulio kutokana na majeraha ya kila namna,
maana maana asante Bwana, magonjwa tumeachia, nimesamehe yote kwa damu yako takatifu.
Kristo aponye roho yako, aponye nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakushukuru, shukuru, tunasema pokea sehemu ya neno lako.
Moyo wangu upokee neema, upokee nguvu.
Asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako. Asante Yesu, maana uko mahali hapa. Asante Bwana, maana unaendelea kutenda. Roho wako Mtakatifu akathibitika mahali hapa, ukienda kutenda sawasawa na ulivyofanya.
Funguka, ufunguliwe, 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 ufunguliwe.
Asante Yesu, asante Baba, asante
Ghadhabu, hasira, uchungu ikuache kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mizigo ya uchungu, mizigo ya uharibifu, mizigo yoyote ile tuliyopandikizwa katika mioyo yetu, roho ya kutokusamehe tumeuvua. E Bwana, nipe Roho wako, nipe Roho wako Yesu, maana tumekuja mbele kwamba tumepata msamaha ya kweli, maana tunataka ile furaha, furaha iliyotokana kwako Yesu.
Leke mandorokuyabashiaramandarayash. Kila pando la adui,
Utuvishe, utuvishe
out in Jesus name.
ili tuweze kukuona wewe.
Out, out.
E Baba, wewe usiosamehe hauwezi kuona.
Holy kita yapatarakatalia rosikish.
Tunakushukuru Bwana kwa tunakushukuru maana umetenda mwenyewe.
Kila pando mlilompandishia katika moyo ikaleta maumivu ya moyo, vidonda vya moyo na mateso, kwa jina la Yesu, achilia, achilia moyo, achilia moyo huu,
Tunakushukuru maana umefanya ni wewe tu, wewe tu ndio mwenye. Tenda tena, tenda tena Yesu, endelea kutenda, maana uko mahali kazi, hapa ukijibu,
achilia moyo huu, achilia moyo huu, achilia moyo huu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
uko mahali hapa Yesu. Maana tumekuona watoto wetu,
Achilia nafsi yake, achilia akili zake, achilia mawazo yake, achilia, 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 achilia kwa damu ya Yesu Kristo.
sisi tumekuona Yesu,
Yes, kila pando mlilopanda naling'oa, naliharibu.
kwa damu.
Pando la magonjwa, pando la maumivu ya moyo, pando la kukosa usingizi, kwa jina la Yesu, hofu na mashaka, naiharibu, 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 naiteketeza kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza
Pokea uzima, uzima.
Bwana.
Hurikashatash yakalatatasulibiriyahashina jeherabolotutosilamandishiri lakirikatatasulabarakishanda jaharabatoloria masikitash laki arabatoloria masi yakuholo diarosh jaharabialanalasi karabosh. Damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikufungue, damu ya Yesu ikufungue. Ifungue moyo wako, ifungue nafsi yako, ifungue maisha yako, ikufungue katika vifungo vyovyote, vifungo vyovyote katika jina la Yesu Kristo. Holy Spirit, Spirit of Father, reveal your power, reveal your power. Horikasatalima rabekashia raha uletasikirika latasakuria moshia Rakatatateseleleka rakosetalarabosh, kila pando la maharibifu iletayo uchungu, iletayo maumivu katika maisha yake, na iyaondoa katika jina la Yesu, na iondoa katika jina la Yesu. Pando la majuto, pando la mateso, toka ndani yake, toka kwenye moyo wake, toka kwenye moyo wake, toka kwenye nafsi yake. Naachilia damu ipenye, ipenye itakase, ipenye itakase, ipenye ifute hatia zozote, ghadhabu, uchungu, hasira, maumivu katika moyo wake, katika nafsi yake, kwa jina la Yesu iachiliwe. Holy Spirit, achilia uponyaji katika moyo, nguvu ya kusamehe iachiliwe ndani yake, nguvu ya msamaha katika jina la Yesu. Holy Spirit, kabisa na nguvu za shetani zimeshinda, ili na nguvu za zimeshinda, oh, na nguvu za shetani
Zimeshindwa, asifiwe Mwokozi.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ni mwema, umetuhudumia upendavyo, umegusa kila mmoja kwa nafasi yake na uhitaji lake. Asante kwa sababu ya taifa letu la Tanzania. Mungu wetu na Baba yetu, ukaonekane ukatamalaki. Aruhusu neema yako, amani yako, utulivu wako, ulinzi wako itawale, tuone wema na fadhili zako. Hata zile nchi zenye vita, Mungu kawape kujua ya kwamba hakuna mshindi katika vita. Vita ni hasara isiyozaa, bali inaleta maumivu na mateso. Ninaombea amani yote Mungu katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu na mamlaka ulionipa, ninaombea wote ambao wako katika shida mbalimbali, hata wale watazamaji wanaohitaji uponyaji, waponye, waponye kwa jina la Yesu. Yule mgonjwa aliyoko kitandani, aliyoko hospitalini, natuma damu ya Yesu Kristo imponye, imfungue, imweke huru. Yule mgonjwa ambaye anateseka na presha, anateseka na sukari, anateseka na kansa, anateseka na magonjwa yoyote yanayojulikana yasiyojulikana, kwa mkono huu unanyosha kuachilia uzima, uzima katika mwili, uzima katika nafsi, uzima katika maisha yake, uzima katika mifupa, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia damu yenye nguvu, damu ya Yesu ipate kumponya mtu huyu anayeamini, anayesema mimi Bwana usinipite siku ya leo, usinipite siku ya leo, uniponye. Bwana akakuponye, Bwana akakuponye na magonjwa na taabu, na akupe amani yake. Amani yake inapokuja inaleta baraka, inaleta neema, inaleta uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa umetenda hayo yote. Ninaomba hayo yote katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi asema.